بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulianza kuzungumzia katika kikao kilichopita Allah subhanahu wa ta'ala kuweka sheria ya jihad fi sabilillah, na aya ambayo wahitaji wanaovioni ya ruhusa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala waumini na wao kujitetea. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ay adhina Allahu lilmu'minina alladhina yuqatiluhum almushrikuna bilqital, amewapa ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala waumini wale wanaopigwa vita na washirikina, akawapa ruhusa kupigana, lima waqa alaihim min dhulmin au min dhulmi a'daihim lahum, kwa sababu ya ile dhulma wanaoifanya maadui zao dhidi yao. Wa inna Allaha ala nasri almu'minina ala aduwwihim duna qitalin laqadir, na lau kama Allah angetaka kuwanusuru waumini juu ya kufara bila ya vita vyovyote, anao uwezo huo subhanahu wa ta'ala. Na nyote masoma namna Allah alivyomnusuru Musa juu ya Firaun, pamoja na kuwa Musa hakuandaa jeshi kupigana na Firaun, Allah akamwangamiza Firaun na jeshi lake. Kwa Allah yuwaweza kuwanusuru, lakini hikmatahu iqtadat an yakhtabira almu'minina biqital alkafirin, lakini hikma yake ikapelekea awaonje na kuwapa mtihani waumini katika kupambana makafiri kwenye vita. Kwa hiyo hii aya iliposhuka ikawa idhni tayari imetoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuma vikosi, na vikosi alianza kuvituma kabla ya vita vya kwanza vikubwa alivyoshiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Badr, ni vingi sana, lakini tutataja kikosi kimoja peke yake sababu ya umuhimu wake, pengine ni vimeelezwa kwa kifupi. Sariyatu Abdullah bin Jahsh radhiyallahu anhu ila Nakhla, nacho ni kikosi cha sahaba Abdullah ibn Jahsh ambaye ni shemegi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kumpeleka katika sehemu inayojulikana kama An-Nakhla. Ilikuwa ni mwezi wa Rajab, kama hivi sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, na sote tufahamu kuwa mwezi wa Rajab ni katika ashhurul hurum, ambao ni katika miezi iliyo na heshima, haifai kupigana ndani yake, jambo la julikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rajab, mwezi wa 17 baada ya hijra, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Mwaka na miezi mitano ndani ya mji wa Madina. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Jahsh ila nakhlatin wa ma'ahu 12 rajulan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdullah ibn Jahsh kwenda sehemu inayojulikana kama An-Nakhla pamoja na kikosi cha watu 12 peke yake, wachache walikuwa. Kwa hivyo wakaenda, ikawa ngamia walionao ni wachache sana, walikuwa na ngamia 6, kwa kila wawili walikuwa na ngamia mmoja. Apanda zamu yake huyu, baada ya kipindi ambacho wamekubaliana, mwingine apanda katika zamu yake, wakipishana katika kupanda juu ya ngamia. Wakataba lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwandikia risala Abdullah ibn Jahsh. Kuna maneno ameandikiwa katika karatasi. Wa amarahu alla yanzura fihi hatta yasira yawmayn, kisha akamwamrisha kuwa usifungue barua hii mpaka utembee safari ya siku mbili. Baada ya safari ya siku mbili fungua barua. Thumma yanzura fihi, baada ya hizo siku mbili atizame, na aende na wale waliokuwa na wao. Wala yastakrih min ashabihi ahadan, wala simlazimishe yoyote katika wale waliokuwa na wao katika safari hii. Ikiwa mtu ataka kurudi mwache arudi. Fasara Abdullah thumma qaraa alkitaba ba'da yawmayn. Abdullah ibn Jahsh kaenda katika safari yake, baada ya siku mbili akafungua ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia ndani kumeandikwa nini. Fa idha fihi, kitizama akuta maneno haya: idha nadharta fi kitabi hadha, ukitizama barua yangu hii ndiyo kuandikia, famdhi hatta tanzila Nakhla, basi endelea na safari yako mpaka ushukie sehemu inayojulikana kama Nakhla, karibu na Makka huko, masafa marefu takriban kilomita 400 kutoka Madina. Baina Makkah wa Taif, Nakhla iko baina ya Makka na Taif. Fatarassad biha Quraishan, kisha ukae utizame habari za Makuraish na misafara yao ya biashara namna inavyokwenda. Weka pale, yani kiufupi amemtuma kama spy wa serikali ya Kiislamu, nenda katizame uangalie zile habari pale na harakati zilizokuwa pale. Wataallam lana min akhbarihim, kisha jua habari zao uje utujuze wako vipi, misafara yao yenda vipi. Faqala Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Jahsh aliposoma ile barua akasema, sam'an wa ta'atan, nimesikia na kutia Rasulullah. Thumma qala li ashabihi, kisha akawaita wale wenzake akawaambia hivi: qad amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amdhi ila Nakhla arsudu biha Quraishan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha mimi niende mpaka Nakhla, niende nikatizame niwachunguze Makuraish na harakati zao kule. Hatta atiyahu minhum bikhabar, bimaana nikishamaliza huko nirudi nimpe habari ya yale niliyoyaona. Waqad nahani an astakriha ahadan minkum, na amenikataza kumlazimisha yeyote kati yenu nyinyi katika kunifuata. Faman kana minkum yuridu shahadata wa yarghabu fiha falyantaliq, basi yoyote kati yenu nyinyi ambaye aitaka shahada fi sabilillah na ana raghba ya kufa katika njia ya Allah, basi anifuate.
Waman kariha dhalika falyarji', na anayechukia hilo basi na arudi zake Madina, rukhsa, yarhamkallah. Fa amma ana famadhin li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama mimi naenda kutimiza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anayetaka atanifuata. Famadha, safari akaanza kwenda. Wamadha ma'ahu ashabuhu walam yatakhallaf anhu minhum ahadun, na wenzake wakamfuata, hakuna hata mmoja aliyerudi, wote wakamfuata. Na masahaba walikuwa na hamu sana wapewe ruhusa na wao pia wajitetee kwa ile dhulma walikuwa wakifanyiwa na Makuraishi, na walikuwa wakitamani sana shahada. Na Abdullah ibn Jahsh aliuawa katika vita vya Uhud, katika shuhada Uhud, yani mwisho alikufa Uhud, lakini walikuwa na hamu sana ya kupata daraja ya shahada. Kwa hivyo wakaanza safari ya kuelekea huko. Na katika kikosi hiki alikuwepo Saad ibn Abi Waqqas na Utba ibn Ghazwan radhiyallahu anhuma. Na hao wawili Saad na Utba walikuwa ngamia wao ni mmoja wakipishana. Yule ngamia katika hali ya kupumzika akakimbia bila wao kujua, wakampoteza. Ikawa hao wawili hawana ngamia wa kumpanda katika safari. Wakaomba ruhusa wabakie nyuma ili kumtafuta yule ngamia wao, kisha waunge safari wende. Kiufupi hao wawili wakapoteana na wenzao. Wasara Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu wa baqiyatu ashabi hatta nazala Nakhla. Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu akatoka pamoja na wenzake mpaka wakafika pale alipoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Nakhla. Famarrat bihi 'irun liquraish tahmilu zabiban wa udman wa tijaratan min tijarati Quraish. Kukapita msafara wa Makuraish, walikuwa wamebeba zabibu. Na zabibu Kiswahili zabibu ni zabibu zile mnaziona za uzwa barabarani zile, wapenda watu kuzila zile. Lakini lugha ya Kiarabu zile zaitwa inab, haziitwi zabibu. Zikishakaushwa zile za kukaushwa zile ndio Kiarabu zaitwa zabibu. Kiswahili pia zaitwa zabibu. Kiswahili hawatofautishi zile zilizokuwa zatoka kwenye mti na zilizokaushwa, zote zaitwa zabibu. Lakini ukimwambia Mwarabu zabib aelewa ni zile zilizokaushwa. Ukimwambia inab aelewa ni zile zinazotoka mtini. Jina lake tofauti. Ikitoka mtini inaitwa inab, ambao ndio zile zauzwa barabarani mwaziona watu wala zile. Ikishakaushwa sasa raisin zile yaitwa zabib Kiarabu. Kwa hiyo ilikuwa ni katika biashara zao, wakinunua wakiuza, na ni chakula walikuwa wakila. Wa udman, na idam ni chochote kinacholiwa na mkate, inaweza kuwa nyama za kukausha na vitu vyote vingine. Na walikuwa wamebeba biashara katika biashara ya Makuraish. Fiha Amr ibn al-Hadrami wa Uthman wa Nawfal ibn Abdullah ibn al-Mughira والحكم بن كيسان مولى هشام بن المغيرة. Hawa ndio walikuwa wamesimamia msafara wa Makuraish. Falamma raahum alqaum habuhum wa ankaru amrahum. Jamaa walivyowaona masahaba wakaingiwa na hofu. Yani wale Makuraish walivyoona masahaba wakaingiwa na hofu. Hawa jamaa mbona wako hapa, watafuta nini? Waqad nazalu qariban minhum, na walikuwa wameshukia sehemu karibu na wao, Karibu na kile kikosi cha Abdullah ibn Jahsh. فأشرف لهم عكاشة بن محصن رضي الله عنه وكان قد حلق رأسه. Ukasha رضي الله عنه، na Ukasha maarufu yule ambaye alisimama alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuna watu 70,000 katika huu umma wataingia peponi bila hisabin wala adhab. Qala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, qala anta minhum, wewe ni katika wao. Mwingine aliposimama kama sabaqa biha Ukasha, ndio huyo hapo Ukasha ibn Muhsin. Yeye ndio aliyekwenda kuwatizama wale Makuraish na msafara wao, na alikuwa amenyoa nywele liyutamina alqaum, na amefanya kusudi likunyoa nywele wale wadhanie kuwa wamekuja kufanya nini, umra. Falamma raauhu aminu waqalu hum ummarun, walipomuona amenyoa, haina neno, hawa jamaa wamekuja kufanya nini, kufanya umra tu, ndio amenyoa kichwa. La ba'sa alaykum minhum, wakawaambizana wale Makuraish, wana neno hawa wamekuja kufanya umra, wako katika hali ya amani. Fasarrahu rikabahum, kwa hivyo wakawacha wale wanyama wao wende wakalishe kule. Walikuwa wakiwaacha wanyama wende wakale kabla ya kuanza msafara tena. Wasanau ta'aman, kisha wakapika na chakula. Na upande wa pili huku watashawara almuslimuna fihim, Waislamu wakawa washauriana na komanda wao. Wadhālika fi akhir yawmin min Rajab wa huwa shahrun haramun, na hii ilikuwa ni siku ya mwisho ya mwezi wa Rajab, na ni mwezi ambao una heshima na ni mtukufu, haifai kupigana ndani yake. Faqalu wallahi la in taraktumuhum hadhihi al-laylata la yadkhulanna al-haram fala yamtani'anna bihi minkum. Wakaambizana wakasema, hawa tukiwawacha, wallahi tukiwawacha hawa, hii siku ya leo ikiisha, usiku wataingia haram. Wakiingia haram pia tuwezi kuwapiga kwa sababu wako ndani ya nini? Ndani ya haram. Na sasa huku tuko katika nini? Mwezi wa Rajab ambao ni katika Ashhurul Hurum. Kwa hiyo huku hatufai kuwapiga vita kwa sababu ya mwezi wa Rajab, na wakiingia haram hatufai kuwapiga vita kwa sababu wako ndani ya haram. Wala in qataltumuhum lataqtulunnahum fi ash-shahr al-haram, na ikiwa mtawapiga vita muwaue hawa, mtakuwa mumeua katika mwezi mtukufu wa Rajab, ni katika miezi mitukufu, haifai kuua. Fataraddada alqaum, ikawa jamaa wanataraddud, hawajui wafanye nini, tuwavamie tusiwavamie, tukiwavamia kuna Rajab, tusipowavamia wataingia haram, sasa tufanyeje hapa? Wahabu aliqdam alayhim, wakaogopa na kuchelea kuwavamia kwa sababu ya haya mambo mawili. Thumma shajja'u anfusahum alayhim, kisha wakatia na mori, wakashajishana katika jambo hilo. Wa ajma'u ala qatli man qadiru alayhi minhum, wakatoka kwa neno moja, twendeni tukawamalize wale tutakaowamaliza, malizi ile mbali basi, watakaosalimika bahati yao. Wa akhdhi ma ma'am, na kuchukua zile ngawira. Farama Waqid ibn Abdullah at-Tamimi Amr ibn al-Hadrami bisahmin faqatalahu. Waqid ibn Abdullah at-Tamimi radiyallahu anhu akachukua mshale akampiga Amr ibn al-Hadrami akamuua. Washadda almuslimuna alayhim, kisha Waislamu wakawavamia mbio wale waliokuwa katika msafara ule. Wastusira Uthman ibn Abdullah wal Hakam ibn Kaysan, hawa wawili wakachukuliwa mateka. Wa aflata Nawfal ibn Abdullah fa'ajazahum, ama Nawfal ibn Abdullah akaponyoka akakimbia. Faqala Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhu li ashabihi, Abdullah ibn Jahsh baada ya kuchukua zile ngawira akamwambia wenzake, inna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma ghanimna al-khumus, hii ghanima tulioipata hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yake yeye ni khumusi, yani moja katika tano ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika qabla an yafridha Allah ta'ala al-khums min al-maghanim. Subhanallah, na hili neno amelisema kabla ya Allah kushukisha aya wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ilikuwa haijashuka hii aya, na yeye akagawa hivyo hivyo. Fa'azala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khumus al-'ir, kwa akamtengea Mtume sallam khumusi ya kile kilichopatikana katika ngawira ile. Ile caravan ya Makuraish akaweka khumus kando. Waqassama sa'iraha baina ashabihi, kilichobakia akawagawanyia wenzake. Thumma aqbala Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu bil'ir wal asirain ila al-Madina. Abdullah ibn Jahsh kisha akarudi na msafara ule na zile ghanima walizopata msafara wa Makuraish, akaingia Madina na wale wawili waliowateka. Fakana fi hadhihi as-sariyati awwala khumusin fi al-islam, kwa kikosi hiki ndio kukapatikana khumusi ya kwanza ya ngawira katika Uislamu. Wa awwala qatil min al-kuffari fi al-islam, na wa kwanza aliyeuawa katika vita katika makafiri katika Uislamu ni katika vita hivi vya kwanza kabisa. Wa awwala asirain fi al-islam, na ndio mara ya kwanza kutekwa mateko wawili katika Uislamu katika kikosi hiki. Kwa kikosi hiki kwa umuhimu wake katika tarehe, ndio kikosi cha kwanza kilichogawa ngawira, khumus ikaikiwa ya Mtume sallam, ndio kikosi cha kwanza ambacho ndani yake ameuawa mmoja katika makafiri, ndio kikosi cha kwanza kabisa kuteka matekwa katika Uislamu, wakatekwa wale makafiri wawili wakaletwa. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almadinata qala lahum, walipofika Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaambia, ma amartukum biqitalin fi shahri alharam, lakini mimi sikuamrisha mwende mkapigane vita katika mwezi wa Rajab ambao ni mwezi una heshima, haifai kupigana. وتوقف الرسول صلى الله عليه وسلم في التصرف في العير والأسيرين وأبى أن يأخذ من ذلك شيئا. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawakaf, hakutasarraf wala kufanya chochote kwa wale mateko wawili, akaweka kando, na kile alichopewa katika ghanima pia akakiweka kando, hakutumia chochote, akakataa kuchukua kitu. فلما قال ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم سقط في أيدي القوم وظنوا أنهم قد هلكوا. Tukio hili lilipotokea hivi, wale masahaba wakavunjika moyo sana, wakadhani kuwa sisi tushaangamia, tumekwenda kufanya mambo kinyume na amri ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'annafahum ikhwanuhum min almuslimina fima sana'u, kisha ndugu zao katika Uislamu wakawa wawasinduga sema kuonyesha vidole, kwa nini mmekwenda kufanya hivi bwana, mleta balaa nyinyi, mbona mmekwenda kufanya hivi? Na hapa sasa kuna ibra sana hapa katika kisa. Wattakhadha almushrikuna min quraish mimma hadatha wasilatan lit-ta'n fi almuslimin, Maqureish wakapata pahali pa kupenya na kuwafanyia taani Waislamu, wajifanya Waislamu. Angalia, wamekwenda kuua katika mwezi ambao ni katika miezi haifai kuua, wamekwenda kuvamia katika mwezi wa Rajab, ikawa ndiyo pahali wamepapata kufanya nini? Kuwatia taan na kuwatia dosari Waislamu. Waqalu qad istahalla Muhammadun wa ashabuhu ash-shahr al-haram, Muhammad na masahaba wake wamehalalisha kuua na vita katika mwezi ambao ni katika miezi ya heshima, haifai vita katika miezi hii.
Wasafaku fihi dam, na wamemwaga damu katika mwezi wa Rajab. Wa akhadhu fihi al-amwal, na wakachukua mali. Wa asaru fihi ar-rijal, na wakateka watu. Kuikawa ndio usemi hivi. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika kila asri, kuwa watu wa batil wasubiri tu akosee yoyote katika watu wa haki, hata ikiwa tasarruf aliyoifanya ni tasarruf amekosea kiule ubinadamu, ndio hutumia nafasi, kwa sababu hana kitu chengine cha kuzungumza dhidi ya watu wa haki, au ngojea ateleze tu basi, akishateleza ndio ampata pale, waona bwana, uona vile amfanya, basi litakuwa lazungumzwa, sababu hana kwingine pa kuingilia, ampata. Na nyinyi haya mambo mtayaona katika mujtamaa, sababu watu wa haki hawana njia wao kuwafikia. Kwa hiyo wasubiri mtu ateleze, ule ubinadamu sasa ateleze tu, basi pale katika kuteleza kwako ndio atakushikilia pale pale. Ndio utaona wakati mwingine wakitumia hoja kama hizi ambazo hazina maana kabisa. Nini bwana, tatuambia nini bwana, na anasema kadha wa kadha, pengine kuna maana anasema maneno ambayo si sawa, amekosea. Basi yale maneno atakayoyasema, hata yule mtu wa haki akasimama akasema, mimi bwana nishatubia kwa Allah kutokana na maneno haya, nimekosea, hakuna, hatukubali hata katubu. Lakini wewe ndio unayekubali tauba. Allah subhanahu wa ta'ala tauba subhanahu wa ta'ala. Lakini aona uchungu pia ukitubia, shakosa sasa pale mahali ninaposhikilia pepa nishapakosa. Kwa hivyo ataka usitubie, baki hivyo hivyo katika lile kosa ulilofanya, ili wapate mahali pa kuzungumzia. Yani ni watu subhanallah waovu sana, watu wa batil, watu waovu sana. Wallahu almusta'an. Hivi ndivyo walivyo tangu wakati wa Makuraishi na mpaka leo, watu wa batil wako namna hiyo, wasubiri tu kidogo tu mtu wa haki ateleze tu, na wewe vile utakavyofanya ni binadamu, kuna mahali waweza kukosea, binadamu sio binadamu yakosea. Lakini uzuri wa watu wa haki anapokosea afanya nini? Arudi nyuma. Lakini wasikia uchungu ukirudi nyuma, wataka ubaki kule kule ili wao wapate nafasi, kwa sababu ukisharudi nyuma atazungumza nini sasa? Atasema nini? Hana mahali pengine pa kuzungumzia. Kwa hiyo ataka kushikilia pale ulipokosea wewe. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo Makuraish wakawa wanashikilia hapo. Wa arjafa alyahudu fil Madina, na Mayahudi pia pale Madina wakaanza wao pia, muona Mayahudi bwana, nyoka hao ndio nyoka ulimwenguni hao. Katika binadamu kama kuna nyoka waitwa Mayahudi. Wakawa wao pia waeneza zile fitna ndani ya Madina. Qasda ish'ali alfitna, makusudio yao ni kueneza fitna. Falamma akthara an-nasu fi dhalika min al-itabi wal-irjafi min al-a'da'i, watu walipokithiri katika kulaumu na fitna kutoka kwa maadui kuenezwa, anzala Allah ta'ala, Allah akateremsha kauli yake, yasalunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusu miezi hii ya heshima mitukufu, hukumu ya kupigana ndani yake. Qul qitalun fihi kabir, katika madhambi kweli kupigana katika miezi hii. Wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah. Lakini nyie Makureshi mmesahau, nyinyi mmesahau yale mlionao nyinyi, mwazungumza hao waliofanya, lakini nyinyi mmejisahau kule kuzuia watu katika njia ya Allah. Wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi, na kumkufuru Allah, mukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwazuia watu kutokamana na Masjid al-Haram, mkafanya shirki ndani yake na kuwazuia watu na kuwatoa wenyeji wa sehemu ya Makka Kwa sababu ya kuamini tu kwa dhulma mkawafukuza. Akbaru inda Allah, hili ni kubwa zaidi mbele ya Allah, ni ovu zaidi mbele ya Allah. Wal fitnatu akbaru min alqatl, na kufru yenu, fitna hapa ni kufra, ile kufru mlionayo nyinyi dhambi yake ni kubwa zaidi mbele ya Allah kuliko kuua. Sasa mwalaumu hawa, hamjiangalii nyinyi, mmekuwa nyani, mwacheka wenzenu, hamjioni nyinyi yale mnaoyafanya. Kwa wakawa wao waangalia kijiti kilichoko katika jicho, na yeye ana gogo, ana mkoko kwenye jicho lake, haoni. Aona kwa mwenzake, bwana una kijiti kwenye jicho, unajua? Mwenzake akamwambia na wewe una mkoko, mkoko mzima umelala kwenye jicho lako, wewe huoni. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, mpaka mwisho wa aya. Iliposhuka hii aya, falamma nazalat hadhihi alaya fariha almuslimun, waislamu wakafurahi sana. Waqad faraja Allahu alayhim ma kanu fihi min alkhawf walham, na Allah akawapa faraja kutokana na ile hofu waliokuwa nayo na dhiki waliokuwa nayo. Thumma inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabada al-'ira wal-asirain. Iliposhuka hii aya, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa zile ghanima zileteni, na hao mateko wawili pia walete, tushapewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. وبعثت إليه قريش في فداء عثمان بن عبد الله والحكم بن كيسان. ما قريش wakatuma mtu ambaye atawalipia fidia wale wawili ili waachiliwe, Uthman ibn Abdullah na al-Hakam ibn Kaysan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نفديكموهما حتى يقدم صاحبانا, hatukubali fidia yenu tuwape watu wenu mpaka waje watu wetu wawili, Saad ibn Abi Waqas na Utba ibn Ghazwan. Tumetaja kuwa walipoteza ngamia wao, kwa mpaka wale warudi mwanzo, walikuwa wamebakia nyuma wakitafuta ngamia wao. Fa inna nakhshakum alayhim, sisi tuwaogopeni nyinyi msije mkawa mmewapata kwa madhara hawa. Fa in taqtuluhuma naqtul sahibaykum, ikiwa mmewaua basi hatuna haja na fidia, na sisi tuwaua hawa wawili, tuwaua nao wawili mpaka waje. Faqadima Sa'd wa Utba radhiyallahu anhum, mara wakatokea Sa'd na Utba wakiwa salama salmin. Fafadahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhum, ndio Mtume sallam akakubali walipe fidia ili awape wale watu wao. Fa amma al-Hakam ibn Kaysan fa aslama fa hasuna islamuhu. Al-Hakam ibn Kaysan kule kukaa Madina kule, pamoja na kuwa alikuwa ni matekwa, akasilimu na Uislamu wake ukawa mzuri. Wa aqama inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na akabakia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakataa kurudi Makka. Hatta qutila yawma bi'ri Ma'una shahidan, na huyu sahaba huyu aliuawa ile kile kisa cha Bi'r Mauna cha wale masahaba waliuawa kule, yeye akawa katika wale waliouawa. Wa amma Uthman ibn Abdullah falahiqa bi Makkah famata biha kafiran. Ama Uthman ibn Abdullah huyo akarudi Makka akafa huko akiwa kafiri. Hili ndio tukio la kikosi cha Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu arda. Ili tukio hili lilikuwa ni sababu ya kubadilisha mtizamo wa Makuraish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Makuraish wakaingiwa na hofu sana, na hofu ikawa imesimama mbele yao ya uhakika. Kwa nini? Kwa sababu walijua kuwa watu wa Madina kumbe wako macho sana katika kutizama misafara yao ya biashara inavyokwenda. Ikiwa imewezekana Waislamu kutembea kilomita Zaidi ya 400 kwa ajili ya kuja kutuchunguza sisi na misafara ya biashara zetu zinavyokwenda. Kisha wakaua na wakateka matekwa na wakachukua mali kama ngawira, na waregee wakiwa salama, wamepata ghanima. Washirikina wakaingiwa na hofu juu ya biashara zao zinazoelekea Sham, kwa sababu biashara zile lazima zipitie upande wa Madina. Wataruka wapi? Kwa hivyo wakawa wameingiwa na hofu, lakini badala ya wao kuamka katika ule upotofu waliokuwa nao, wakarudi nyuma, wakataka salama na sulhu baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, bali wao walizidi hasira na chuki. Wasammama sanadiduhum wa kubarauhum ala ma kanu yu'iduna wa yuhaddiduna bihi min qabl, kwa wale wakubwa waliofanya kibri kina Abu Jahal na Abu Sufyan wakati huo na wengineo, kuwa sisi tutapambana na wao, hatuwezi wale kadha, tutawamaliza Waislamu wote fi uqri dari, huko huko ndani ya Madina tutakwenda kuwamaliza sisi. Wa hadha huwa at-taysh alladhi jaa bihim ila Badr. Wana huu upumbavu huu waliokuwa nao Makuraishi ndio ukawavutia wao kujileta katika vita vya Badr. Huu ujinga waliokuwa nao na hamasa za kijinga walizokuwa nazo ndio zilizowapeleka wao katika kuja kwenye vita vya Badr. Na kikosi hiki cha Abdullah ibn Jahsh nimekusudia kukizungumza kwa sababu hiki ndicho kitakachozaa huko mbele vita vya Badr, ambavyo biidhnillah taala tutaanza kuvizungumza kuanzia kikao kitakachokuja, min bidayati ghazwati Badr al-kubra ila nihayatiha, kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutazungumza kwa kina kabisa biidhnillah kuhusu vita vya Badr na zile faida zinazopatikana ndani ya vita hivi. Vita vya kwanza ambavyo alibashir mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kama komanda wa jeshi la Waislamu kupambana dhidi ya kufaru Quraish. Hayo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.